Katika mustakabali mzima wa taifa letu. Ndugu zangu, nije kwenye eneo la watoto wenye mahitaji maalum. Kwenye risala hii imesomeka watoto wenye mahitaji maalum kwa wilaya Ileje ni zaidi ya 300. Na changamoto zilizoko hapa ni nyingi. Changamoto hizi nimezipokea. Kama serikali, kazi yetu ni kutatua changamoto na bila kusahau haki sawa na wale wengine ambao wanapata huduma ya elimu, afya na huduma zingine ambazo wanastahili hili kundi la watu wenye ulemavu. Ni kweli kuna changamoto nyingi, lakini serikali imeelekeza katika miundombinu ya shule zote zinazojengwa, katika madarasa na hata huduma za vyoo, mahitaji ya watu wenye ulemavu yamezingatiwa. Na bahati nzuri maafisa elimu wote wako hapa na wakuu wa shule. Jambo hili limezingatiwa, lakini pia kuboresha miundombinu katika maeneo yetu, hizi vituo ambavyo vina watu wenye mahitaji maalum. Jambo hili kama serikali tutaliangalia kwa upana zaidi ili na wao wajisikie wapo kama watoto wengine wanaosoma. Ulemavu sio mwisho wa maisha. Ulemavu haukumaanishi kwamba hawaruhusiwi kushiriki shughuli za kijamii. Ndugu zangu wananchi, niombe rai, hata hawa waliobainika kwamba wapo, tunajua wengi mnao huko nyumbani, waleteni. Serikali ina hela ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia hili kundi. Msiwafiche watoto. Mtoto huyo sio mali yako peke yako. Mtoto huyo ni mali ya kila Mtanzania. Ndiyo maana kuna watu wanaguswa, wanaamua kutoa huduma ili na wao wafurahie maisha kama wengine wanavyofurahia. Tunaomba maafisa maendeleo ya jamii katika maeneo yote ya wilaya Ileje niwaagize kwenda kuwatambua watu hao popote walipo, ili serikali iwe na takwimu sahihi katika kupanga mikakati ya kuwahudumia hili kundi. Lakini niwaombe jamii, tupeni ushirikiano kama serikali, kuanzia kwa muhusika mwenyewe ambaye ni wazazi wa kundi hili, aidha pia kwa mtu mmoja mmoja kama wananchi. Tuendelee kuwapenda watoto wetu, tuendelee kuwapenda watoto hawa. Ni watoto wetu na ni watu kama watu wengine.